Sauti hiyo alafu utarudia baadaye kidogo. Funika macho yako uliyefika hapa mbele. Hautarudi kama ulivyo. Maadamu umeamua kumbeba Yesu, maisha yako yanakwenda kubadilika. Na Jumapili usikose, ni maombi ya mtu mmoja mmoja, na hasa uliokuwa kwenye mkutano. Jumapili asubuhi itakuwa ni kindumbwendumbwe kanisani humo. Yesu anakufungua kwa viwango vya ajabu, utashangaa. Hakuna raha nayoipenda kama kukuombea, maana najua nikikuombea Yesu anakuweka huru. Funika macho yako uliyefika hapa mbele. Sema, Ee Yesu Kristo. Rudia tena, Ee Yesu Kristo, nakuja mbele zako. Nimesikia neno lako nami nimelikubali. Jioni ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu Kristo uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisaidie sasa, naomba unisaidie sasa, katika jina la Yesu, katika jina la uliyekaa kwenye miguu, jini uliyekaa kwenye shingo, jini uliyekaa kwenye kichwa, jini Makata, jini Maimuna, Anzu la Subiani, vibwengo, kwa jina la Yesu Kristo jisalimishe saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Toka ndani ya mwili huu, toka haraka, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka ndani ya mwili huu, toka ndani yake. Haya, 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 piga kelele, toka haraka, piga kelele kwa acha maisha yake. Peleka kanisani, peleka kanisani haraka kwa jina la Yesu. Wahudumu muwe shapu sana, wanapenda kwenye mikutano wahudumu shapu sana. Kwa jina la Yesu, leta huyo binti kwa jina la Yesu. Alafu kanisani iwepo timu ya waombeaji kwa jina la Yesu Kristo. Ewe jini uliyekaa kwa binti huyu, umetesa maisha yake. Kungekuwa kuna maiki nyingine ingekuwa ni sawa sana. Chomoka, achia. Haya, pepo jini, jini Maimuna, jini Makata,